Tunakumbuka ya kwamba wananchi Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said waliweza kusema ya kwamba wanahitaji kuboresha kikosi chao, huku wakisema ya kwamba wanahitaji wachezaji wawili pekee kwenye dirisha dogo la usajili la msimu huu, na ndicho kitu ambacho Yanga wameweza kufanya utekelezaji. Na tukumbuke ya kwamba dirisha dogo la usajili linakwenda kufungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza, zikiwa zimesalia siku chache pekee kwa dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa, huku wananchi Yanga wakiwa bado hawajamtambulisha mchezaji yeyote ambaye amekwisha kusajiliwa rasmi kabisa, licha ya kutoa ahadi ya kusajili wachezaji wawili wa kimataifa. Sasa habari zikufikie kwamba wananchi Yanga hii siku ya leo wanakwenda kufanya jambo kubwa kweli kweli la kitaifa. Tunaweza tukasema kwamba haijawahi kutokea ndani ya Tanzania kwa kile ambacho kinakwenda kufanywa na wananchi Yanga. Bana, hii ni Swahili Sports. Nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Bana, wananchi Yanga wanasema ya kwamba hii siku leo itakuwa ni siku kubwa ya kihistoria kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika. Ni kwamba wananchi Yanga wanakwenda kutangaza mchezaji wao rasmi kabisa ambaye wamekwisha kumsajili msimu huu. Lakini moja ya majina makubwa ambayo kila siku yanatajwa kuweza kusajiliwa na wananchi Yanga ni pamoja na mchezaji kutokea pale nchini Msumbiji, ambaye pia mchezaji huyo amewahi kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia mchezaji Luis Jose Miquissone, moja ya wachezaji ambao wanazidi kutajwa kuweza kujiunga na miamba ya soka kutokea nchini Tanzania na mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tunawazungumzia wananchi Yanga ambao muda wowote wanakwenda kumtangaza mchezaji wao mpya ambaye wamekwisha kumsajili. Lakini moja ya vyanzo vikubwa vya habari vimeweza kubaini ya kwamba mchezaji ambaye amekwisha kusajiliwa na wananchi Yanga ni pamoja na mchezaji Luis Jose Miquissone Chinga kutokea nchini Msumbiji. Ameweza kumwaga wino rasmi kabisa kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Na Miquissone tunaambiwa ya kwamba amekwisha kusaini kandarasi ya kuwatumikia wananchi Yanga kwa miaka 3, huku mshahara wake ukiwa ni zaidi ya milioni 20 kwa mwezi, na hivyo basi kuwa ni moja ya wachezaji ghali kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania kuweza kulipwa mshahara mrefu. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri, huku akiwa anakosa nafasi ya kwanza kwenye kikosi hicho, na hivyo mchezaji huyo kuamua kuondoka kwenye kikosi hicho na kuweza kujiunga na wananchi Yanga. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba Yanga hapa wameweza kufanya jambo kubwa kabisa kuweza kumsajili mchezaji Luis Jose Miquissone Chinga kutokea nchini Msumbiji, ambaye aliweza kucheza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa sana kwa misimu kadhaa iliyopita. Ebana, unadhani mchezaji gani mwingine atafata baada ya mchezaji Luis Jose Miquissone kuweza kusajiliwa na wananchi Yanga? Basi utacha comment yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa hizi za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi Swahili Sports.